Nimesikiliza mno risala kutoka kwa Mheshimiwa Baba Askofu Darlington Bendekea, Baba Askofu wa dayosisi hii. Nakushukuru sana kwa risala nzuri. Nimepitia vile vile maombi mbalimbali ambayo umeyaweka mbele yetu. Kama nilivyokuambia, Mheshimiwa Rais ameniambia yale ninayoweza kuyatolea majibu niyatolee hapa. La kwanza, tuko tayari kushiriki kwenye changizo litakaloendeshwa hapa ili tufanye ujenzi wa kanisa. Jambo la pili, imeomba barabara yenye urefu wa mita 900. Maana ukisema kilomita 0.9, kilomita mtu anaona jambo kubwa. Taja tu mita 900, si ndio? Ukitaka kuifanya 500,000 ionekane kubwa, wewe iseme nusu milioni. Itaonekana hela nyingi mno, maana umetaja milioni. Sasa ukisema urefu wa kilomita 0.9, TARURA na wenzake wote wanaanza kuangaliana, wanaona kilomita tena. Ukitaka waione ndogo, wewe waambie mita 900 tunaomba zijengwe kwa lami. Nataka nichukue nafasi hii kumwelekeza mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, TARURA na wote mlioko hapa, hili si jambo linalohitaji rocket science. Moja, barabara hiyo ni kwa ajili ya huduma za afya za wananchi wetu. Mbili, barabara hiyo tutaitumia kupamba mji wa Ngara ambao unakuwa kwa kasi kubwa. Tatu, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba kila mahali penye maendeleo tupeleke miundombinu. Baba Askofu, hili tuachie kuwa mkoa yupo na sisi tuko hapa. Mimi naamini ni madhabahuni, hatukuja kupiga picha hapa, tunasema yanayofanyika. La pili, imeomba gari la wagonjwa kwa ajili ya hospitali hii teule ya Murugwanza. Kama mlivyojulishwa kuwa hospitali hii ni muhimu sana kwa wakazi wa eneo hili, ambapo kwa sasa hospitali hii inafanya kazi kama referral point kwa vituo mbalimbali vinavyotoa huduma hapa wilayani. Mnatambua kuwa serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa ya kuimarisha huduma ya afya nchini. Zahanati na vituo vya afya vimejengwa kila kona ya wilaya ya Ngara. Hakuna mahali pengine wanaweza kwenda kama rufaa zaidi ya hospitali ya Murugwanza. Na kazi ya kuwachukua wagonjwa kuwaleta hapa imekuwa ngumu kwa sababu tu hakuna gari la maana. Nimezungumza hapa hapa na waziri wa afya Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa Baba Askofu, nataka nikujulishe kuwa ambulance tutaileta na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hospitali.